Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan anaangazia juhudi hizo akiwa Kudema mkoani Singida, eneo la kanda ya kati nchini humo.
Wahudumu hawa wa afya leo wanawajibika kuharakisha huduma ya upimaji na tiba kwa watu waliotangamana na mgonjwa wa kifua kikuu aliyegundulika katika kijiji hiki cha Kudema mkoani Singida miezi 6 iliyopita. Kwa bahati njema, mgonjwa huyo Kamba Dutu mwenye umri wa miaka 30 alianzishiwa matibabu na afya yake inaimarika.
Nanja mweji saba.
Nilienda miezi iliyopita katika kituo cha afya. Mhudumu akaniambia nina kifua kikuu. Nikapewa dawa ambazo nimezitumia kwa miezi 6. Sasa naendelea vizuri.
Panja kunitumia bokota bokuyuma kuyunna.
Hata hivyo, kuifikia jamii ya pembezoni isiyo na mitandao wa barabara ni changamoto. Wahudumu wa kituo cha afya cha jirani kilichopo zaidi ya kilomita 17 kwa usaidizi wa miradi ya USAID Boresha Afya na Catalyzing Pediatric TB Innovations CAPTB inayotekelezwa na shirika la EGPAF, sasa wanaweza kufikisha huduma za kitabibu kwa wakazi takribani 2260 wa kijiji hiki wanaokabiliwa na hatari ya ugonjwa wa kifua kikuu.
Tumeweza kusapoti vituo vingi vya kutolea huduma za afya ikiwepo vituo vya afya, zahanati pamoja na hospitali, kuwawezesha watoa huduma kuwafikia wagonjwa wote wanaowapata wenye kifua kikuu cha makohozi, kwa maana ni bacteriological confirmed, kuweza kuwatembelea kwenye nyumba zao, kufanya uchunguzi wa zile familia na ndugu wote wa karibu ambao wako katika familia ile na wameishi pamoja na yule mgonjwa kabla hajagundulika kuwa na kifua kikuu na kuanza matibabu.
Kupitia mpango huu, watoto wengine watatu wa kijijini hapa akiwemo mtoto Pili aligundulika kuwa na maambukizi ya kifua kikuu.
Waganga wetu wa Rungwe alikuja kuchunguza familia yangu ya mtoto huyu. Nashukuru sasa hivi ana miezi 4 anaendelea dawa. Nashukuru dawa inaendelea vizuri.
Okombo George, mhudumu wa afya wa eneo hili, daima yupo mstari wa mbele akishirikiana na maafisa wa EGPAF kuwagundua, kuwafuatilia na kutoa huduma kwa wagonjwa wa kifua kikuu, jukumu linalompa furaha kwa kuokoa maisha ya wengi.
Kwa kweli, kwa kuwa ni wito wangu, ninajisikia vizuri sana na ninashukuru wananchi pia wito wao wanajitikia vizuri, basi tunaendelea kuwahudumia na tunashukuru Mungu atuwezeshe ili tuendelee kutoa huduma stahiki.
Asilimia 47 ya watu 142,000 wenye kifua kikuu nchini hapa hawajafikiwa na huduma za kitaifa za kifua kikuu kwa mujibu wa ripoti ya WHO. Hivyo juhudi za mashirika haya ya kibinafsi huenda zikabadili hali ya TB iliyopo sasa. Rajab Hassan, KTN News, Singida, Tanzania.
Na mtazamaji, tukitoka Singida Tanzania.